Siku moja mtoto wangu alienda kuchukua document fulani kwa ofisi ya serikali. Wewe nisikilize tu. Wale walipoambiwa huyu ni mtoto wa Pastor Ezekiel, wajua alinyoanga box hivi siku moja jioni, nikifika kwa nyumba nikapata box, nikasema box itolewe iwe sahani, iwe inafanana kama bakuli. Akaniambia, "Daddy, nitanyoa hiyo lini?" Nikamwambia utanyoa box, utanyoa mbinguni kama utaruhusiwa na Yesu. Lakini as long as I'm alive, hata ukiwa na madevu. So akaenda kwa ofisi ya wakubwa huko. Nilikuwa nimempeleka, hawamjui ni nani. Kwanza alienda yeye na mtu mwingine. Huyo akaambia wengine huko ndani, huyu ni kijana wa Pastor Ezekiel. Wakamhudumia vizuri kwa heshima na Mungu abariki. Siku ya pili nilitakikana niende niweke sahihi kwa ile document. So kawaida Gen Z ni Gen Z, yeye ameshuka kwa gari ashaenda pale. Pale kuna red berets, unajua red berets? Wale wa kofia nyekundu. Macho yao inakaa ni kama wamevuta bangi na wajavuta bangi na wameokoka tu. Vile alichukua kijana wangu akasukuma huku ndio nipite, mpaka sikupita, nikasimama. Alimsukuma mpaka nikasikia uchungu, sababu Gen Z asharuka, yeye anaenda na hajulikani yeye ni nani, na huyu mtu atakana apishwe. So nikasema imeniuma, lakini sitamwambia huyu. So nikamuita, Teddy, njoo twende. Yule mtu alipomuona na akaona mke wangu, akampa nafasi twende. Tukitembea 1 2 3, yule askari akanifuata akaniambia, "Pastor, pole. Huyu mtoto hakuna mtu anamjua, mke wake hajasoma, babake hakumaliza college." Mungu akikubariki, hata waliobarikiwa watakuheshimu.